Jumatatu ya leo imeamka na stori ile ile tuliyolala nayo, stori kubwa kabisa ya Ray Vanny kumchana Harmonize. Wanasema story developing, story inaendelea. Kuna wahusika wengi ambao tunatarajia watasema lolote kuhusiana na kile kilichosema. Miongoni mwao ni aliyekuwa mke wa Harmonize ambaye ni Sarah, na kweli ameandika kitu hapa kwenye Instagram ambacho kinaonekana kabisa ni wazi feeling zake ama hisia zake kwa kile ambacho kimetokea. Alichokifanya, ameweka tu picha yake na kuandika "just the beginning", akaweka emoji ya kama huzuni hivi, alafu ya dunia pamoja na Queen, kwamba ndio mwanzo tu. Unaona, mwanzo wa kipi? Mwanzo wa matukio mabaya pengine ambayo yatamtokea Harmonize, kwa sababu wafahamu kwamba hawako sawa, waliachana katika terms mbaya, na vile vile ni kwamba Harmonize hajampa talaka Sarah. Kwa hiyo kisheria bado anatambulika kama mkewe. Comments nyingi sana. Kwa mfano huyu anasema tatizo lako na wewe Sarah hujachangamka, sijui wewe mzungu grade C, yani muda huu mambo yamechanganya na wewe chukua hata lavalava ule mchangamshe. Well, Mkalimani anasema huu ni mwanzo tu, kwa sababu ni posti mpya, bado waja wanatafakari nini cha kusema, lakini tulitarajia kwamba kwa namna yoyote ile Sarah lazima atazungumza kitu kutokana na kile ambacho kimetokea, na kwa sababu tunasema story inaendelea kupata matawi mengine kudevelop, kuna mengi sana ambayo tutasikia kutoka kwa watu ambao wako connected na hii cycle ya Harmonize, Ray Vanny, Kajala pamoja na Paula. Na sisi kama kawaida SNS tutakuletea yote ya muhimu unayohitaji kuyasikia. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.